Mtazamaji, kwa mara nyingine karibu sana kwenye taarifa za TV47 Matukio saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki. Tukufahamishe ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na vilevile katika rubaa za kimataifa. Uzidi kumakinika. Na hivi sasa tunapozungumza tunakuarifu taarifa zaidi, na ni kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya IEBC Erastus Ethekon amesema tume hiyo iko katika hatua za mwisho za kuandaa mpango ama mipango itakayoongoza mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akibainisha kuwa mpango huo kwa sasa unapitiwa kisheria kabla ya kuidhinishwa na makamishna. Amesisitiza kuwa mpango huo ni jumuishi na unalenga kupokea maoni kutoka kwa wadau wakuu zikiwemo jumuiya za kidini, asasi za kiraia, vyombo vya habari, vyama vya kisiasa na idara ya mahakama ili kufafanua wazi jukumu la kila mmoja katika kuhakikisha uchaguzi unaoaminika.
We are targeting them, assuming that maybe the reason why the numbers are low is because of the way we have set up our centers and the distances, and that young people, we are making an assumption, and that these days maybe they are lazy to walk the distances that some of us used to. So we are introducing a digital platform where now you have a link and then you have a pre-registration form. You can fill it like right there. You can fill in all your details, and all you need to do is to walk into the next Huduma Center or registration center and just give your fingerprints and you go. We just take your biometrics, 3 minutes, we are done. So I hope that will also encourage the young people to come up and register in large numbers. So we will be informing the young people once we are done with that system. So we are saying, therefore, that election preparedness is not done in isolation, and I have emphasized the role of other actors, including the religious community. So we will continue to engage with you, civil society, political parties, the media, security agencies, and development partners to ensure that we each play a role and contribute our ideas towards making the 2022 general election the best election in the history of Kenya. There are some issues that we normally like to classify as challenges, Commissioner. Issues around election financing, yeah? Issues around legal reforms, and a few others. For me, my school of thought is normally not to look at things negatively. My natural instinct, I think maybe it's from where I come from in Turkana, with a lot of problems. So we are used to normalize these problems and we see them almost as opportunities, not challenges. So in terms of our budget for the next general election, guided by the spirit that Reverend Nyandega said, through prayer, these things will be sorted out, right? That through prayer we will even get the funding. So this deficit of 22 billion we are talking about, I think the Lord will bring. Because we last 2 weeks we spoke with Parliament and we explained to them the rationale why we need this budget. Because without this budget, things like voter education.
Tuangazie mengine. Magavana wameendelea kujipata pabaya mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu. Gavana wa Kitui Julius Malombe akijipata kikangoni, maseneta wakiibua maswali kuhusu kiwango cha pesa kinachokusanywa katika kaunti hiyo kutokana na biashara ya mchanga wa kujenga, ikizingatiwa eneo hilo hutambuliwa pakubwa kwa shughuli hiyo. Kamati hiyo ikisema shughuli ama shilingi milioni 4 kaunti hiyo inasema ilikusanywa ni kidogo mno, madai ya wizi wa fedha za umma yakiibuliwa. Gavana Malombe pia akijipata pabaya kwa kutoweka pesa za hazina ya kushughulikia majanga licha ya kaunti hiyo kuwa kwa hatari ya ukame.
Committee clerk.
The people of Kitui
Which is one of the biggest counties, 30,000 kilometers square. Is it logical, is it realistic and reasonable that the county government of Kitui would collect only 54,000 shillings per day, considering all the traffic that is seen? This must be tested. And Governor, we might be calling for a special audit or a forensic audit or even the EACC to look into this so that we have the assurance that the cartels, even if they are there, the county government and its officers are not part of the cartels. The county government and its officers are not the ones who are aiding the cartels. We live in this country. We know where sand comes from if you are doing a project in Nairobi. And we feel like this particular revenue stream is underreported, under-optimized, and we must do everything possible for the money to go into the pockets of the public rather than the money going into the pockets of a few. 54,000 a day, 5 trucks a day, clearly does not make sense. So, honorable members, we might want to make a recommendation on a special audit or a forensic audit.
These are not stories. We have a weighbridge at Kanyonyo. And I say it on record. They can challenge me. I believe some of the operators there are part of this cartel. I've been there more than 10 times. I've written letters to them to give me the list of trucks, so that we also answer Sifuna's question.
Correct.
The list of trucks that are coming from Kitui ferrying sand and the tonnage of those trucks. They have completely refused to divulge that information.
Anything on our highways is belong to the police, and the police is not under the county government. So that's when we resolved to come up with a law which can be enforced by a county court, which we have established and which is provided for in the law Senator Sifuna was talking about. We have created a mechanism for enforcement.
Are you aware of cartels? Are you part of it? Do you know them? Can you point us where they are? I have not heard you deny. These sand cartels looks to be very powerful in Kitui. Are you part of
Hii tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen ametangaza kuanza kwa operesheni ya kiusalama Laikipia Kaskazini ndani ya saa 48. Wakazi wanasema silaha zao zilichukuliwa katika operesheni zilizopita, huku majangili wakiendelea kuwa na silaha, hali iliyochochea mashambulizi ya mara kwa mara. Hata hivyo, wengi wanasubiri kuona iwapo ahadi hii italeta matokeo. Eric Karidhi anaarifu.
Ukame mkali na mashambulizi ya majangili vimeathiri maisha ya wakazi wa Laikipia Kaskazini na kuwalazimu wengine kuhama makazi yao na kuhamisha mifugo. Wiki mbili za hofu zimepita huku mifugo 79 ikiibiwa usiku wa Jumapili, siku moja kabla ya ziara ya waziri.
Kaingilia saa ya saa 2. Waligonga kijana alimaliza grade 9. Waligonga, walivunja mkono, wanakanyanga mbavu inashikana mpaka damu inatoka mapua na masikio. Hiyo kijana sasa ako cottage. Sasa unaona hatuna usaidizi yeyote.
Shule tano zimefungwa kwa zaidi ya wiki mbili, ingawa baadhi zimefunguliwa tena, mahudhurio bado ni duni. Katika shule ya msingi ya Kurum, wanafunzi 46 pekee kati ya 221 wamehudhuria masomo.
Sasa sina watoto kwa shule, watoto lihama na wengine wako nyumbani wanaogopa waizi.
Na waziri, kama watoto hawataenda shule, will be producing more bandits day in, day out. Na mashule tumejenga hapa yote, watu watoke, watoto wapate haki yao.
Tuahidi kutafanyika Operation Mukogodo Forest. It never happened. Waziri, leo umekuja. Tafadhali, kama hutafanya Operation Mukogodo Forest, usituahidi.
Waziri Murkomen amesema operesheni ya usalama na shughuli ya kutoa silaha haramu itaanza ndani ya masaa 48 na akaagiza shule kufunguliwa na wakazi kurejea makwao.
Sisi tutakuja hapa, hiyo jambazi yote na hiyo bunduki wako nazo na hiyo ng'ombe wameficha kule, hakuna ile tutabakisha huko.
Kama wewe uko kwa hiyo Mukogodo Forest na unajua kwamba we ni mpenda amani, uko na bunduki, urudishe chini ya masaa 8 yenye iko mbele, kwa sababu yenye itafuata nyinyi wote ambao mnajificha pale na mifuko ya wananchi Mtadhaminiwa na serikali na kwamba operation itaanza officially katika sehemu hiyo.
Hata hivyo, wakazi wanasema si mara ya kwanza ahadi kama hizi kutolewa, wakisubiri kuona iwapo safari hii usalama utarejea kikamilifu Laikipia Kaskazini. Eric Karithi, TV47.
Nam, shukrani sana Karithi kwa taarifa hiyo. Shirika la Human Rights Watch limezindua ripoti yake ya mwaka 2026 ikiangazia hali ya haki za binadamu katika zaidi ya nchi 100 zikiwemo nchi 25 za bara la Afrika. Shirika hilo limeonya kuwa ukandamizaji, kutoweka kwa watu na mauaji ya kiholela vimeshuhudiwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika uzinduzi uliofanyika jijini Nairobi, shirika hilo limebainisha kwamba mwaka 2025 ulishuhudia ukiukaji wa haki za binadamu na ukandamizaji wa serikali mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki na kuwa raia wengi wanaathiriwa pakubwa na migogoro na ukandamizaji. Shirika hilo limeeleza kwamba kulinda haki za binadamu kunahitaji mwelekeo tofauti wa serikali, kwani mashirika ya kikanda na ya bara yameshindwa kuchukua hatua madhubuti.
Accountability, not just for war crimes, for crimes against humanity, for genocide, for serious human rights violations on the continent, is the greatest challenge that we have on the continent, because we document, Human Rights Watch and various other organizations document these serious violations. We constantly provide recommendations to the state itself where these violations happen, to the regional bodies such as the African Union, as well as at the global level as well. And you specifically spoke about war crimes, and the entities that are most known to provide accountability for this would include the International Criminal Court, for example, which has jurisdiction over this specific crime. But accountability comes in various shapes and forms. So accountability can come in that form of international criminal justice that we're speaking about through institutions such as the ICC. But we also have accountability also from a criminal perspective, where states themselves can use universal jurisdiction laws, that is, laws that enable national investigations, prosecution and adjudication of these serious crimes to happen within the countries themselves. It is actually the best way in which we could get accountability from a criminal justice perspective. And the reasons for that is that the victims themselves are within close proximity and not in an entity that's far, far away from the locality of where the crimes happened. It would be possible also for the deterrence of these crimes to happen, knowing very well that
Mtazamaji, kwa mengi zaidi endelea kufuatilia TV47 na vilevile katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine. Aliyekuwa jaji mkuu na mgombea urais wa chama cha United Green Movement David Maraga amesema kuwa Kenya inaelekea pabaya kutokana na uongozi mbovu na ufisadi. Akizungumza katika kampeni ya uhamasishaji wa usajili wa wapiga kura katika kaunti ya Kwale, Maraga alisema kipaumbele chake kikuu endapo atachaguliwa kuwa rais ni kumaliza ufisadi unaodhoofisha utoaji wa huduma. Naye kiongozi wa UGM Agustino Neto alieleza wasiwasi kuhusu ukosefu wa ajira kwa vijana, huku akitoa wito wa hatua za haraka kukabili njaa na kulinda rasilimali za wananchi.
Wale ambao vijana hawajapata kipande wapate hiyo ID card na waregister kama voters. Come 2027 mtupigie kura, tubadilishe, tulete nchi yetu back where it is supposed to be. Uwizi ambayo inaendelea itaangamiza hii nchi, itaangamiza hii nchi, upende usipende. Tukiendelea namna hii, Kenya itasimama. Kenya itasimama, na ikisimama kila mtu ataumia. Kila mtu ataumia. Tushirikiane sisi wote, turudishe nchi yetu kwa reli ile ambayo ilikuwa na imeanguka.
Tunataka kama chama kusisitiza kuwa mazingira ni chanzo au nguzo muhimu ya kuendeleza uchumi wetu, na hatutaweza kufanya hivyo kama katiba inakiukwa, sheria za mazingira zinakiukwa Na hiyo inachangia sana kuzorotesha kwa uchumi wetu.
Na mtazamaji, ndo taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kutoka maeneo ya Kwale. Tutakuwa tunakufahamisha mengi kadri muda unavyozidi kusonga. Kwingineko, katika jitihada za kukabiliana na changamoto za ukame na mabadiliko ya hali ya hewa, wakulima kutoka maeneo mbalimbali ya Kibwezi na Makindu, kaunti ya Makueni, wamekusanyika leo kwa siku ya wakulima iliyoandaliwa na washikadau tofauti tofauti wa kilimo. Mwandishi wetu Philip Ngumo yuko mubashara kutoka eneo hilo, atujuze zaidi. Ngumo, usukani kwako.
Naam, tunakujia moja kwa moja kutoka eneo hili la Kibwezi hapa katika kaunti ya Makueni, ambapo wakulima wamekusanyika katika eneo hili ili kuweza kujifunza kilimo cha maeneo kame hapa katika eneo hili la Kibwezi, kaunti ya Makueni. Nyuma yangu ni madarasa ambayo kwa njia moja ama nyingine yanatumika kama mashamba madogo kuweza kuonyesha kilimo cha maeneo haya na tuseme kile ambacho kinapatikana katika maeneo hayo, mimea ambayo inaweza kustahimili jua kali ya eneo hili. Na hapa tuko katika kwa mkulima huyu ambaye anaalika wakulima wengine kupitia kwa mpango ambao umeandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Fadhili Trust. Tueleze kama mkulima wa eneo hili, utuambie labda kama utakaribia hapa, utueleze kilimo kimekuwaje katika maeneo haya na hali imekuwaje, ukizungumza ukiwa hapa. Anza kwa jina.
Asante. Majina yangu naitwa Julius Mumo Kathenge. Nashukuru kwa hii kilimo ya Fadhili kupitia kwa mafundisho ambayo nimepata na imenisaidia sana. Maana wakati nilipopata haya mafundisho kwangu mimi mwenyewe nimesaidika, na ndio siku ya leo ninaweza furahia watu wakiona vile nimeshika haya mafundisho, na ninawahimiza wengine wakaweza kushika haya mafundisho ili tuweze kupunguza ufukara wa nchi yetu ya Kenya ili tuendelee na mbele. Na pia niwapongeza wanafadhili wakifundisha wengi, tutapunguza uchumi wa Kenya yetu.
Tuambie safari imekuwaje na wakulima katika eneo hili wamekuwa wakichukulia safari vipi? Manake wengi wamezoea kwamba wakupanda mahindi na mimea mingine ambayo labda inahitaji mvua nyingi.
Asante. Ninaweza kusema kwamba kwa sababu mvua imekuwa kidogo, ninaweza kuwahimiza kwamba wapande hii mbaazi na wapande ndoko, wapande soka. Hiyo ndiyo ya muda mfupi, na ukiwa na huo muda mfupi ukiitoa na ukiweka kwa ngunia, ukiuza unaweza kununua mahindi. Na hii muvya ina muda mchache na iko na pesa mingi zaidi ya mahindi. Na ndoko iko na, kama saa hii ndoko iko na 80, na nikiuza ngunia ya nini ya ndoko ninaweza kununua mahindi ngunia.
Safi. Wewe kama ofisa wa shirika hili, tueleze safari ambayo mmekuwa nao na wakulima hawa na siku ya leo inamaanisha nini kwa jamii hii, kwa sababu si mkulima mmoja kama huyu.
Kitu ya kwanza ni kushukuru hata wakazi wa hii eneo kwa kuchukulia mafunzo ambayo tumekuwa tukiwapa vizuri, mafunzo ya conservation agriculture na pia kuzingatia upanzi wa hizi tunaita kama drought tolerant crops ambazo ni za huku. Siku ya leo tumekuja katika hii jitihada ya kuhimiza watu kuhusu kupanda mimea ambayo inastahimili hali ya anga ya hii sehemu ambayo mvua si nyingi na kumekauka sana. Na vile unavyoona hapa kuna upanzi wa mawele, kuna upanzi wa sorghum, kuna upanzi wa millet na pia cowpeas ambazo kama vile watu wanaelezea huku zimekuwa zikisaidia sana, na wakipanda through conservation agriculture tunaweza ona wamefuna, na hiyo ndio maana tumekuja hapa siku ya leo kuhimiza wakulima na wananchi wa hii sehemu jinsi ya kupanda hizi mimea na pia vile wanaweza ile tunaita kwa kizungu post harvest handling. Ukiona siku ya leo kama hii vile unaona kuna jivu wameweka pale chini, kwa sababu pia tuna avoid sana ile kutumia zile chemicals ama zile pesticides ambazo zina madhara sana kwa miili ya watu.
Kwa sekunde 30 tueleze labda mnatarajia kuacha wakulima wa eneo hili wapi wakati ambapo mtakuwa labda mna handover kwao?
Asante sana. Ukiangalia tangu mradi ulianza huku mwaka 2023 towards the end, watu huku walikuwa ni mahindi tu peke yake ambao wanapanda, lakini kama umekuwa ukienda nasi katika hii safari umeona kwanza wakulima wengi sahii wametoka kwa upanzi wa mahindi, lakini wameadopt millet, sorghum, cowpeas, pia dengu ambayo inafanya vizuri na pia vitu kama cassava. So ile kitu furaha tuko nayo ni kwamba pia kuna wale tunaita lead farmers ambao wamepata ile elimu kwa njia ya hali ya juu sana, na sana sana ndio wamekuwa sasa kama kioo cha jamii katika hii sehemu. Asante.
Asante. Tuzungumze na afisa wa serikali ya kaunti ya Makueni. Mna mwongozo upi na mpango mzima kuhusiana na masuala kama haya na kilimo cha aina hii kwa ufupi?
Asante sana. Mi naitwa Samson Mwenga, mfanyikazi wa Makueni County Government, shirika ya kilimo. Kwanza kabisa sisi tunawahimiza wakulima before alime, kwanza ajue mvua itanyesha namna gani. Wakati mvua inakaribia kunyesha, huwa tunawapatia vile shirika la hali ya hewa imesema mvua itakuwa. Sasa akiwa na hiyo ataweza kupanga ile mmea atapanda na vile atajitayarisha kwa sababu ya msimu unao kuja. Kwanza kabisa tunawahimiza waweze kutayarisha mashamba yao, wavune maji kwa sababu mvua, kwa sababu ya hali ya hewa kuwa inabadilika, mvua inakuwa kidogo. Kwa hivyo akiweza kujitayarisha afune maji, ataweza kuwa na maji hata kama mvua itapotea, mmea ukiwa hujakomaa, ataweza kutumia hayo maji ili mmea iweze kuzaa vizuri. Ya pili, tunawahimiza ya kwamba waweze kupanda ile mimea ambayo inastahimili hali ya mvua kidogo. Ukiangalia kama hii inaitwa mtama na inaweza kuzaa na maji kidogo. Tena kuna cowpeas na kuna mawele. Pia tunawahimiza ya kwamba waweze kuvuna wakati unaofaa na wavune kwa ile njia ambayo inafaa, ili wasipoteze chakula mingi, isiliwe na ndege ama isipotelee tu. Ile ingine ya mwisho ni kwamba tunawahimiza waweze kuwa katika vikundi ili waweze kuuza mazao yao wakiwa pamoja, wapate pesa mzuri na waweze kuchanga pesa ya kuweka katika ukulima. Asanteni sana.
Asante. Ni kauli za wataalamu wakulima katika eneo hili ambapo wakulima wanahimizwa kulima kutokana na hali ya anga ama yale mashauri ambayo wanaweza kupewa na wataalamu. Kutoka Makueni kwa sasa, mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Nam, shukrani sana Philip Ngumo kwa taarifa hiyo ya kuzungumza na wakazi na vilevile wataalam katika masuala ya kilimo. Tusalie katika sekta hiyo ya kilimo na ni afueni kwa wakulima wa kahawa wa kaunti ya Nyamira baada ya kaunti hiyo kushirikiana na New KPCU kuimarisha uzalishaji wa kahawa. Ushirikiano huo utawezesha wakulima kupata mafunzo, miche bora na pembejeo za kilimo pamoja na uboreshaji wa mitambo ya kusindika kahawa. Mpango huu unalenga kuimarisha ubora wa kahawa na kupongeza na vilevile kuongeza kipato cha wakulima.
Because coffee, in terms of earnings per acre, at the moment is very high. So we want our farmers to benefit. That's why we have come here to seek support on terms of seedlings, which are in high shortage in Nyamira. And also, in terms of support in pulping machines and the training of our farmers. I think KPCU, new KPCU has been very receptive. They have agreed to give all types of support from training, starting from next week. We have been allowed to take 2 youths per ward, that's total of 40, for training, a training of 2 weeks, which will give them skills to use themselves and also advise farmers. We will also Budget something to be able to modernize the coffee pulping machines.
Also discussed and agreed is on seedling propagation. We have agreed that Nyamira County is going to identify suitable land and also youth and women that are going to undertake the growing of or propagation of seeds and seedlings, which will also be benefit Nyamira County because these seedlings will be sold or will be given to farmers in Nyamira County as well. We're also going to have trainings centered around the good agronomy practices led by our field officers or field extension officers and also the county extension officers to ensure that the people who have grown the crop, we move from an average production of 1 kilo and we move all the way to our target is 10 kilos per bush, and we know that is very achievable. So we're going to work together closely to ensure that this dream becomes a reality. We're also looking at the processing. We shall jointly work together to improve the processing of the coffee at the primary level and also at the milling level, which is the secondary level.
Tuangazie mengine. Rais William Ruto amekutana na zaidi ya wagombea 12,000 kwenye ikulu ya Nairobi leo Jumatano. Miongoni mwa wagombea hao ni maseneta, magavana, wabunge na wawakilishi wa kike kote nchini. Wakati huo huo, Rais Ruto amemsuta aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua akisema hakufahamu kazi yake.
Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake, si ndio? Mimi niwaulize, kama ilikuwa ule jamaa mwingine, niwaulize, angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa? Profesa Kindiki ni fire, si fire bwana? Sasa mnajua kazi yangu imekuwa rahisi kwa sababu leo niko na msaidizi ambaye anaelewa mambo ya serikali, anaelewa barabara, anaelewa stima, anaelewa universal health coverage, anaelewa elimu, anaelewa mpaka hata maneno ya savings, anaelewa mambo ya serikali.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Nikiangalia pale kwenye akaunti yetu ya YouTube, anasema kwamba anaitwa Noah Singoei, anasema watching from Kerio Valley. Na vile vile mtazamaji anaitwa nani? Anaitwa Vochi Boy Philippians, anasema kwamba amazing. Na vile vile mtazamaji, kuna wengine hapa wanasema kwamba wanafuatilia. Anaitwa nani? Anaitwa Sakwa Eric, anasema locked. Na vile vile mtazamaji Mutanu anasema pia anatazama. Shiro Musa pia anasema anatazama, anafuatilia taarifa. Chiri Maina pia anafuatilia. Enoch, asante sana kwa kufuatilia. Na vile vile Shiro anasema pia anafuatilia. Mtazamaji, ndo hivyo, ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kukufahamisha taarifa hizi ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
Redmi Note 15 series comes with free gifts up to Kenya shillings 5,000 off.
Are you in Kakamega and its environs?
Did you know you can easily claim your lost and found financial assets for you, your loved ones, or your organization? The Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, in collaboration with the County Commissioner Kakamega, is giving you an opportunity to claim your lost and found financial assets. From 16th to 20th February 2026, come to Bukhungu Stadium with your ID, a copy of a relative's death certificate, a copy of a grant, or a copy of an organization's
Na mtazamaji, karibu tukufahamisha taarifa hizi za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Ufahamu ni kipi kinajiri karibu na eneo uliko. Hivi sasa tukiendelea kukupa taarifa zaidi ni kwamba bweni moja limechomeka katika shule ya wavulana ya Solai usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Nakuru, huku wanafunzi 50 wakipata majeraha. Kwa mujibu wa mkuu wa elimu kaunti ya Nakuru Victoria Mulili, wanafunzi waliojeruhiwa walikuwa wakijaribu kuokoa stakabadhi zao. Mtazamaji, hivi sasa tuungane naye Mike Chalo atujuze mengi zaidi. Mike Chalo, hebu tupe taswira kamili, kipi kilijiri na hali iko vipi kwa sasa?
Naam, asante sana Joash. Kwa sasa hali ni tete katika shule hii ya wavulana ya Solai ambayo iko nyuma yangu, shule ambayo iko katika kaunti ndogo ya Rongai hapa katika kaunti ya Nakuru. Ni moto ambao uliweza kuzuka usiku wa kuamkia leo, inakisiwa kuwa kuanzia saa 1 usiku hadi mwendo wa saa 7 ndiposa moto huo ulikuwa ukichoma mojawapo ya bweni ambalo kwa kawaida ni bweni ambalo huwa ni bweni la wanafunzi 80, na kwa mujibu wa mkuu wa elimu hapa katika kaunti ya Nakuru Victoria Mulili ni kuwa wanafunzi 50 waliweza kupata majeraha madogo sawa tu na majeraha ya kisaikolojia, na waliweza kupelekwa katika mojawapo ya hospitali ndogo iliyo katika eneo hili wakaweza kutibiwa na wakarejea shuleni. Kufikia sasa Joash, chanzo cha moto hakijabainika, japo inakisiwa kuwa ni taarifa ambazo tunazipata japo hatujathibitisha, ni kuwa baadhi tu ya wanafunzi wa kidato cha tatu ndio waanzilishi wa moto huu, ikisemekana kuwa tatizo kubwa ni mankuli. Ni taarifa tu ambayo bado hatujathibitisha, manake upande wa ndani ni mkuu wa elimu Victoria Mulili ambaye anaendeleza kikao na walimu na wanafunzi wale, na hivyo pamoja pia na maafisa wa DCI ambao wamefika hapa ili kudadavua chanzo cha moto huu. Na unawaona tu baadhi ni wazazi ambao wamekaa katika lango hili kuu la shule hii ya upili ya Solai, wengi wakiwa ni wazazi wa gredi ya 10 ambao kutokana pia na mshtuko na hali ya sintofahamu wameweza kufika hapa kujua hali.
Na mtazamaji, tuwie radhi kwa mgando wa picha hizi, taarifa ambayo tutakuwa tunakupa katika muda usiokuwa mrefu naarifiwa iko sawa. Chalo, endelea kutuarifu.
Japo wanafunzi 55 waliopelekwa katika hospitali waliweza kutibiwa, na ni baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kupata majeraha madogo na kuruhusiwa kurejea shuleni. Muda wote kutoka sasa atakuwa anatoka ndani mkuu wa elimu kuja kuzungumza nasi pamoja na baadhi ya wazazi tu ambao wamekaa katika lango hili kuu la shule hii wakisubiri kile ambacho kitakuwa taarifa ambayo pia itakuwa inatolewa. Manake kwa sasa wamekaa tu katika hali ya hatihati, hawajui kinachoendelea, ikilinganishwa kuwa wengi ni wazazi wa wanafunzi wa gredi ya 10 ambao wameripoti tu katika shule hii ya upili siku chache zilizopita. Joash, tunaendelea kufuatilia matukio na matokeo ambayo yatakuwa yanazuka kutoka katika shule hii ya Solai, na katika taarifa zijazo tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu Joash.
Naam, shukran sana Mike Chalo kwa udadavuzi huo. Tutakuwa tunaangalia mengi zaidi na vilevile kuangazia mengi kutoka eneo hilo. Mtazamaji, ndio taarifa kutoka Solai Boys katika kaunti ya Nakuru. Mengi utakuwa unayapata katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine. Wafanyabiashara wa tumbaku na vileo jijini Mombasa wamezidisha pingamizi zao dhidi ya mswada ulio mbele ya Seneti unaolenga kuharamisha biashara za baadhi ya bidhaa za tumbaku zikiwemo sigara zenye ladha yenye mvuto, yani flavored cigarettes. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa huenda kupitishwa kwa mswada huo ukawa sheria ukachangia pakubwa kuongezeka kwa biashara haramu nchini, hali ambayo hukosesha serikali ushuru, huku watumizi wakiwekwa hatarini kwa kutumia bidhaa ambazo hazijafikia viwango vya ubora hitajika. Wametaja kuwa tayari sheria ya awali ya kudhibiti matumizi ya bidhaa hiyo inafanya kazi vilivyo na kuongeza sheria nyingine itakuwa kuwakosesha watu wazima uhuru wa kujiamulia wanachokihitaji kwa burudani yao wenyewe.
Kidogo tu cha leo tuokote.
When the Senate resumes sitting next week after its long recess, it must do the right thing and reject the proposal to ban flavors in tobacco products, as banning them will only open the market to illicit products, which the president is fighting against. Because when they allow the cheap product to come because of putting a lot of legislation on the good bill which we had, the Tobacco Bill 2007, it will encourage illicit brews to come in our country, and the Kenya will also lose much revenue.
Sheria zisifanywe bila kuhusisha kila mtu. Tunastukia tunapatiwa masheria. Kwa hii sheria inapitiwa usho bunge, tunajua wanataka kuintroduce license ya tumbako, na mtu yoyote whether anauza tumbako au anauza anastahili alipe license karibu 10,000, which sheria katiba ya Kenya inasema ufai kulazimishwa kufanya kitu na wewe usishi kwa hiyo kitu.
Tuangazie taarifa nyingine. Serikali kupitia idara ya misitu nchini inalenga kuanzisha mradi wa kuhifadhi mazingira wa Kenya Watershed Services Improvement Project KWASIP katika kaunti 12 ili kutunza sehemu oevu zilizoharibiwa. Washikadau wa mazingira kaunti ya Kwale wanasema kuwa mradi huo wa miaka 5 utakaoanza mwezi Julai mwaka huu utashirikisha muungano wa misitu ya jamii CFA kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia wa dola milioni 200. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya sehemu oevu ama maeneo oevu duniani iliyohusisha upanzi wa mikoko 1800 katika eneo la Mwanzaro, waziri wa mazingira wa Kwale Salim Mahaja amewataka wakazi kutunza miti hiyo ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kufikia mwezi wa 7 tutakuwa na mradi mpya ambayo utaweza kusupport Community Forest Association zote za baharini na zile za sehemu kavu kwa minajili ya kuhifadhi mazingira. Na mradi ule utafanya kazi na CFA kupanda miti pamoja na miradi kama hii ya kuweka asali tofauti tofauti ambayo itaweza kuwajenga kama wananchi na pia kuwasaidia kuhifadhi mazingira yetu.
Na leo tumepanda mikoko. Tunajua kwamba utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba Karibia 10% ya ile hewa ya mkaa ama carbon huwa inakuwa absorbed by the mangrove. So tunajua kwamba ile tumefanya leo itasaidia sana katika environmental conservation, even kupunguza ile tunaitwa mambo ya climate change, sababu because of the carbon ambayo iko mingi katika mazingira. Na tunajua kwamba tuna pia theme ya mwaka huu ilikuwa wetlands conservation na pia celebrating our heritage.
Kufikia sasa tumeweza kupanda katika ile eneo la Kwale, tumepanda miti ambayo ni takriban kama milioni 17 katika kota 1 na kota 2. Na hii yote imeweza kupatikana kupitia wale washikadau ambao wameweza kujitolea na kuweza kuhakikisha kwamba miti hiyo imeweza kupandwa. Vile vile pia nao kufikia sasa naweza kuhesabu ya kwamba katika yale manufaa ambayo tunayapata mbali na uwekezaji wa livelihoods ambao ni kuweka nyuki, madimbwi na maybe mambo ya ecotourism, pia nao kumeanza kuingia mfumo wa carbon credit. Na kufikia sasa katika eneo hili la Kwale tuko na vikundi vitatu ambavyo vinafanya hiyo kazi ya kuweza kutega hii kaboni.
Tuelekee kwingine. Katika mji wa Busia, familia moja inapitia wakati mgumu wa kupambana kuokoa maisha ya kijana wao mwenye umri wa miaka 25 anayeugua ugonjwa wa figo. Erikson Obali ambaye kwa sasa anategemea mashine ya kusafisha damu anahitaji upasuaji wa kupandikiza figo haraka. Taarifa kamili imeandaliwa na Susan Locho.
Katika hospitali ya Tanaka mjini Busia tunamkuta Brickson Obali, kijana wa miaka 25, akiwa amelala juu ya kitanda cha kusafisha damu, mashine inayomweka hai. Madaktari wanaendelea kumsaidia kuishi baada ya figo zake zote mbili kushindwa kufanya kazi, hali iliyomlazimu kuacha masomo yake mwaka wa 2024.
Alipoteza hizo figo zake akawekwa kwa dialysis mpaka wakati huu. Sasa kuanzia hapo tuliambiwa dawa ya kipekee ni kufanyia transplant.
Kwa sasa matumaini mapya yamejitokeza baada ya Erikson kupangiwa kufanyiwa upasuaji wa kupandikiza figo katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi Eldoret.
Kufikia saa hizi tumefanya zile ambazo madaktari wanasema compatibility test na zote zimekamilika. Na mahali ambapo tuko sasa, kijana anapaswa kufanyiwa kidney transplant. Na sasa hapo sisi tumelemewa kama familia na hatuwezi kusonga hata kidogo.
Zaidi ya shilingi milioni 1 tayari zimetumika, huku wakihitaji kati ya shilingi 500,000 hadi 600,000 kama amana ya upasuaji.
We are really worried because this is an emergency and the period for this test to be valued can easily expire, which means we have to go back and start the process afresh. So we don't want to go back there because we shall not have the money to repeat the same process.
Muda unazidi kuyoyoma na iwapo fedha hizo hazitapatikana kwa wakati, Erikson atalazimika kuendelea kuishi kwa kutegemea mashine ya kusafisha damu, huduma ambayo ni ghali kwa familia yake.
Shamba, mifugo ambazo zilikuwa hapa kwa boma zote tumeuza na hatuna chochote chingine cha kuuza. Hata hiyo test kufanyika, tumejaribu harambee kuombaomba kwa wanafamilia.
Kwa sasa matumaini yao pekee ni msaada wa wahisani ili kumpa Erikson nafasi mpya ya maisha. Susan Locho, TV47.
Tuangazie mengine. Huzuni imetanda katika kijiji cha Upper Hill mjini Maralal, kaunti ya Samburu baada ya mwanaume mmoja kuuawa baada ya watu wasiojulikana kuvamia nyumbani kwao kwa lengo la kuiba kuku. Tukio hilo limeacha jamii ikiwa na maswali mengi kuhusu hali ya usalama katika mji wa Maralal. Geoffrey Ondieki na taarifa hii.
Mwanaume mmoja mkazi wa kijiji cha Upper Hill mjini Maralal amefariki baada ya kushambuliwa na wezi waliovamia nyumbani kwao usiku wa kuamkia leo kwa lengo la kuiba kuku. Inaripotiwa kuwa mwathiriwa Kevin Kimani Alipata majeraha mabaya alipojaribu kuwazuia wezi hao waliokuwa wamejihami kwa silaha.
Nilisikia duru, kijanangu akiitana, kujeni muone ile mwizi naibaga kuku. Sisi na mama tukatoka haraka, tukakuta hiyo mtu alikuwa ameangushwa na kijana wangu alikuwa ameangushwa, lakini mwenye kuiba hakuwa amepigwa, na mwenye kumpata ni ndugu yake ile mkubwa. Kijana mdogo kwangu ndio amekufa, anaitwa Kevin Kimani, tunafanya kazi na yeye.
Mwathiriwa alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu akiwa katika hali mbaya na alifariki alipokuwa akitibiwa.
Tukamfanya nini, daktari wakatuambia huyu amekufa tayari, endeni kwa police station mkapige ripoti.
Polisi wanasema mshukiwa mmoja tayari amekamatwa na atafikishwa mahakamani Jumatano. Wakati huo huo, jamii inatakiwa kuchukua tahadhari na kuzipa mamlaka habari zozote zitakazosaidia kukomesha uhalifu.
Any suspicious person, tafadhali report. Bulbs zile za security muache zikiwa on. Lile lingine ambao wamesisitiza, tuache hii tabia ya kuwithdraw makesi.
Mwizi akishikwa, wacheni aende mpaka kotini. Wacheni tu tukilalamika alienda kotini akawachiliwa huko. Hiyo ndio tunaweza andamana, lakini ikiwa mtu anashikwa alafu mnaenda mnakuja kwa polisi mnasema mmesikizana na hao na polisi hakuna kitu ingine waweza fanya ni kuwaachilia kwa sababu mmesikizana.
Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.
Tuangazie mengine kipindi hiki ambapo swala la ufadhili wa elimu limekuwa gumzo na kizungumkuti kwa wazazi. Sasa itakuwa afueni kwa wazazi eneo bunge la Taveta kutokana na kuanzishwa kwa mpango wa elimu ya bure ambapo wanafunzi wa shule za kutwa hawatalipa chochote huku wale wa shule za bweni wakilipa karo ya shilingi 5,000 peke yake. Haya ni kulingana na mbunge wa eneo bunge hilo la Taveta John Bwire ambaye ameanzisha rasmi mpango huo wa elimu ya bure Taveta kupitia kwa ufadhili wa pesa za hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF. Bwire amesema lengo lake ni kuhakikisha hakuna mwanafunzi hata mmoja anasalia nyumbani kwa kukosa karo kutokana na changamoto za kiuchumi.
Kusema ule ukweli kabisa, kando na changamoto zetu nyingi tunajitahidi, na ndio maana nilisema nilipopata nafasi nikasema mimi tutashikana mkono tuone vile tutabadilisha elimu ya Taveta. Leo hii nakuja na ujumbe, ujumbe wa baraka, ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kutia moyo kwamba elimu ya Taveta ya shule zetu za day mwaka 2026 itakuwa bure bila shilingi. Taveta hoye! Taveta hoye! Hamjasikia? Wacha nirudie tena. Elimu ya Taveta ya shule za kutwa mwaka 2026 hakuna mzazi ataingia mfukoni kulipa school fees. Niendelee ama nisiendelee? Endelee ama nisiendelee? Nataka nirudie tena, shule ya boarding Taveta, iwe ni Bishop Njenga, iwe ni Chala, iwe ni Timbila, iwe ni Kitobo, iwe ni Eldoro, itakuwa shilingi 5,000 peke yake kwa tamu. Na bado namwambia Mwenyezi Mungu anisaidie, anifungulie fikra zangu zote, ni kuwa baraka kwa mzazi wa Taveta. Taveta itabadilika. Sisi ambao tulikuwa nyuma tutakuwa namba moja hii Taita Taveta.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambao sasa itakuwa inatuvusha kwenda spoti, lakini kabla tupate taarifa za michezo, nisome jumbe zako wanaofuatilia taarifa hizi. Anasema anaitwa Sheria, anafuatilia Siama pia anafuatilia, na vilevile kuna mmoja anajiita Mokogoti pia anafuatilia. Mtazamaji, ndo hali halisi, tunazidi kukupa taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Hivi sasa tupate kitambulisho cha michezo. Tuzamie taarifa za michezo na ni kwamba Nairobi United watachuana na APS Bomet kwenye michuano ama kwenye mchuano wa ligi kuu ya kandanda nchini Kenya. Naiboys wana mechi ama wana mechi hiyo siku chache baada ya kumenyana na Azam kwenye mchuano wa kombe la shirikisho la bara Afrika ambapo walipoteza kwa bao 1 bila jibu na kuondolewa kwenye nafasi ya kufuzu kwenye raundi ya 16. Iwapo watabwagwa Bomet watapanda hadi nafasi ya 6 kwenye jedwali. Tuangazie mengine, huku visa vya dhulma za kijinsia miongoni mwa wanariadha vikiendelea kushuhudiwa nchini, serikali imeapa kuimarisha juhudi za kukabiliana na tatizo hilo kupitia ushirikiano wa karibu na mashirika ya kimataifa wakiwemo Umoja wa Ulaya pamoja na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet. Akizungumza mjini Iten maarufu kama The Home of Champions baada ya kuzuru kambi ya wanariadha ya Kiprun pamoja na mabalozi wa nchi mbalimbali, waziri wa masuala ya jinsia na utamaduni Ann Cheptumo amesema kuwa takriban asilimia 30 ya wanariadha wa kike wamewahi kukumbwa na dhuluma za kijinsia, akisisitiza kuwa serikali haitalegeza kamba katika kuhakikisha dhuluma hizo zinakabiliwa kikamilifu.
We have heard from the athletes that part of the pressures that they are getting from in the camps or even is from their own spouses, where you are expected to do much more than you can do. You are being expected to provide the money, and when you say you don't have, you are asked, how can you not have money and you are running? So we should be able to tolerate one another, we should be able to listen to each other, and we should be able to report these issues. A lot of the challenges that we have is people don't speak. Kindly speak before you get into a lot of pressure and you start killing one another. Ongea. Speak it out. Kenyans, let us speak. Let us speak to each other. And in case you are in any challenge, please report through the structures which are there.
Talking to the athletes, we really realize that there are a lot of challenges and that we really have a lot of work to do to make sure that the athletes can thrive and they can focus on their training, on their athletics, and not to be worried about being harassed by many different perpetrators and actors.
We have special conversations with elders, with families, with young people to change their perception.
We want to thank the EU and every partner that is supporting this, because our lives depends on it, and it's a disaster that we need to all be alert and be aware of.
We have learned a lot about the gender-based violence, and we are happy. We are happy as a Gibran athlete.
Tuangazie michezo ughaibuni. Arsenal iliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Chelsea jana usiku kwenye raundi ya pili ya nusu fainali ya kombe la Carabao.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa za michezo hapa ndani ya TV47, tunahakikisha unapata taarifa za michezo, na unavyoona kwenye kiwambo chako hapa, tutakuwa tunafuatilia timu ya Manchester City wakicheza na Newcastle, na ni katika lile kombe la Carabao, na tutakuwa tunaangalia masuala haya kwa kina zaidi ili tuweze kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri mwendo wa saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki ndani ya TV47 kwa hisani ya Sport TV, na vilevile mtanange huu utakuwa mubashara kupitia Radio 47. Mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za TV47 Matukio. Shukrani za dhati kwako wewe kwa kuwa mtazamaji mwema na mwaminifu kufuatilia taarifa, vipindi na vilevile mazungumzo ambayo tunakuwa nayo hapa studioni, kwa sababu ni mazungumzo ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Vilevile ni washukuru wote ambao wamefanikisha kipindi hiki cha TV47 Matukio siku ya leo. Taarifa zaidi mtazamaji utakuwa unazipata mwendo wa saa 10, saa 1 na vilevile saa 3. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Mchana mwema na vilevile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.